Na mtazamaji wa VOT Media, bila shaka uko vyema kabisa. Karibu sana kwenye pitio la kurasa za magazeti. Leo ni Jumanne ya tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2023. Karibu sana tuyapitie magazeti ya siku ya hivi leo, kurasa za mbele ambazo huandikwa habari za kijamii, siasa na uchumi, lakini pia kurasa za nyuma ambazo ni mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai na tuanze moja kwa moja na gazeti Mwananchi, kile ambacho kimepewa nafasi kubwa hasa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Imeandikwa hapa shilingi trilioni 3.5 za mageuzi. Hii ni bajeti ya ujenzi na uchukuzi kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati. Upo ujenzi wa barabara ya kasi ya kulipia Dar kwenda Morogoro itakayojengwa kwa ubia na sekta binafsi na nyingine zenye urefu wa kilomita 2035. Ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi una undani wa taarifa ya kile ambacho kinaendelea, ikiwa ni bajeti pia ya ujenzi na uchukuzi katika miradi kadha kadhalika ambayo kimsingi inaendelea. Lakini pia aliyebaka juzi wa miaka 94 kupata utajiri kunyongwa, ukurasa wa 6. Inakuwaje wewe unaanza kumbaka ajuza miaka 94 kwa lengo la kupata utajiri? Hakuna janja janja kwenye kupata utajiri, inabidi upambane kwa namna moja ama nyingine ili kuona unayafikia malengo. Yes, kikubwa ni kupambana ili kuyafikia malengo. Kwa hiyo aliyebaka ajuza miaka 94 ili kupata utajiri, adhabu yake ni kunyongwa. Gazeti Mwananchi lina undani hasa wa taarifa husika. Lakini pia kuna taarifa kadha kadhalika hapa, taarifa ya Bongo Flava ilivyompa PhD Professor Shani, ukurasa wa 15 utakuta undani wa taarifa kile ambacho kimeandikwa. Lakini kwa ukubwa ile taarifa ya bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kuna maelezo yake ya kina pia hapa. Shilingi bilioni 300 ni za ununuzi wa ndege. Ndege nne ikiwemo moja ya mizigo inayowasili mwezi unaokuja, mwezi wa 6, na mkakati huu ni kuendeleza kuifufua ATCL. Moja kati ya habari kubwa, ndege zinakuja nyingine nne katika mwendelezo wa kile ambacho kinafanyika, mageuzi katika sekta ya ujenzi lakini pia uchukuzi. Tukiachana na gazeti Mwananchi, gazeti Nipashe lenyewe pia lina undani wa taarifa kadha kadhalika. Ni mwaka wa miundombinu, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika hivyo. Barabara ya kuunganisha mikoa wilaya kujengwa kilomita 2035, viwanja vya ndege vyatengewa mabilioni. Wakati pia barabara za juu flyover sasa kila kona Dar es Salaam, wanawake kupewa kipaumbele zabuni za miradi, maandiko hapa. Lakini pia kuna maelezo mengine, trilioni 1.113 za elekezwa SGR, wananchi kulipwa fidia. Lakini pia malipo ndege mpya tatu kutoka kutoa advance na ndege mpya mbili, maandiko hapa. Lakini meli, vivuko, vicheko, TMA kununuliwa rada mpya 4, maandiko hapa kwa uzito kabisa. Ni mwaka wa miundombinu. Hii ni habari kubwa zaidi ambayo kimsingi imeandikwa hapa katika gazeti Nipashe. Lakini pia kuna taarifa ya Dr. Slaa, kina Mdee watoke bungeni. Dr. Slaa anasisitiza kina Mdee watoke bungeni. Hii imekuwa ni wimbo ambao umeimbwa muda mrefu sana kwamba bana hawana chama, inakuwa vipi wanakuwa bungeni? Kwa hiyo Dr. Slaa asema kina Mdee watoke bungeni, hawana vyama, inakuwaje una chama alafu uko bungeni? Atoa angalizo ufisadi, katiba mpya, kurasa wa 3. Ukikamata gazeti lako la Nipashe utakuta undani hasa wa taarifa ya kile ambacho kimeandikwa. Gazeti Habari Leo Afrika Mashariki lina undani wa taarifa, na taarifa kubwa hapa ni historia ujenzi wa barabara za trilioni 3.7, ni saba zitakazojengwa kwa mpigo 2023 2024. Bajeti ujenzi uchukuzi yaja neema bandarini, reli, viwanja vya ndege. Yaani ni moja kati ya habari kubwa sana. Magazeti yote yamekuja na ripoti ya bajeti ya ujenzi na uchukuzi kule na mambo ambayo yanaendelea kujiri pia. Lakini kamati yaanza kupokea kero Kariakoo.
Serikali yapongezwa kasi kutuliza wafanyabiashara, ukurasa wa 7. Kuna kamati iliandaliwa pale Kariakoo kwenye soko lile mara baada ya waziri kuzungumza na wafanyabiashara wa Kariakoo. Sasa kamati imeshaanza kupokea kero Kariakoo, watu walalamika bana, kodi zinawakondesha. Kamati inaanza kupokea kero pale Kariakoo. Lakini pia kuna taarifa ya TPA kutumia bilioni 820 miradi ya maendeleo. Ukurasa wa pili utakuja na undani pia wa taarifa ya kile ambacho kinaendelea kujiri. Lakini gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa ni usio yafahamu kikao cha Papa maaskofu nchini. Usio yafahamu kikao cha Papa maaskofu nchini, maandikwa kwa uzito hapa. Lakini pia Rais Dr. Samia afanye uteuzi, kurasa wa 4. Uteuzi gani tena? Nani kateuliwa? Kamata nakala ya gazeti lako Majira, utapata undani wa taarifa. Lakini pia mkusanyiko wa taarifa huko hapa, zima moto wadhibiti moto soko Bukoba. Undani wa taarifa utapata kwenye gazeti hili la Nipashe. Lakini pia serikali yatangaza neema kwa diaspora, naye pia imeandikwa hapa kwa uzito wake na mkusanyiko pia wa taarifa nyingine nyingi pia ambazo ziko hapa. Nakamilisha na gazeti Uhuru ukweli daima. Habari kubwa zaidi gazeti Uhuru ukweli daima, CCM yaagiza ufumbuzi wa kudumu Kariakoo pale. Kamati kuu yaitaka serikali kufanya uchambuzi wa kina kutafuta kiini cha tatizo halisi la wafanyabiashara. Lakini pia yampongeza Rais Dr. Samia kuanzisha mchakato wa katiba mpya na ujenzi wa Ikulu Chamwino. Ukurasa wa pili gazeti Uhuru kweli daima, undani wa taarifa utapata hapa. Mapinduzi makubwa sekta ya miundombinu, bado ni mwendelezo wa taarifa hiyo ikiandikwa hapa na ukurasa wa pili utapata kwa undani. Wakati Rais Dr. Mwinyi aendelea kufungua milango ya uwekezaji, ukurasa wa 3 una undani wa taarifa. Tuko hapa na hili ni pitio la kurasa za magazeti. Naitwa Jacob Richard Mlai. Hii ni VOT Media. Like, comment, lakini pia share na ndugu jamaa na marafiki. Subscribe pia channel yetu ya VOT Media. Wakati huu tutazame kurasa za nyuma ambazo ni mahususi zaidi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Lakini tuanze na gazeti mahususi kabisa la michezo na burudani, gazeti Mwanasport. Kata kiu yako ya michezo na burudani. Fainali CAF imeandikwa hapa. Yanga akili kubwa yaweka mkakati kambini, yapewa mwamuzi wa Simba. Hii ni taarifa kubwa ya gazeti Mwanasport kwamba Yanga akili kubwa yaweka mkakati kambini, yapewa mwamuzi wa Simba. Mwamuzi wa Simba ni nani? Kamata nakala ya gazeti lako la Mwanasport upate undani wa taarifa. Lakini pia Coastal Union wanataka pointi moja tu. Imeandikwa kwenye gazeti hili Coastal Union wana Mangush wanataka pointi moja tu. Ni pointi moja kwa ajili ya nini? Kamata gazeti lako la Mwanasport kwa undani wa taarifa. Lakini Simba yavamia beki Rwanda, ni yule nahodha aliyetimkia Ubelgiji. Imeandikwa hapa kwenye kipindi hiki cha usajili. Tunaelekea kwenye usajili. Kwa kipindi hiki cha usajili pia kila timu inahitaji kupata wachezaji wake kwa ajili ya kuboresha kikosi. Kwa hiyo Simba yavamia beki pale Rwanda, na ni yule ambaye alikuwa nahodha alitimkia Ubelgiji. Taarifa yake imeandikwa kwa uzito. Manchester City wafanya pati la ubingwa. Manchester City mabingwa wa ligi kuu ya pale nchini England washafanya pati lile la ubingwa. Lakini gazeti Nipashe ukurasa wa michezo, Rais Samia anunua tiketi 5,000 Yanga, ni kwa ajili ya mashabiki kwenda kuwashangilia wananchi Mei 28. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mwendelezo wa kusapoti michezo ananunua tiketi 5,000 kwa ajili ya mashabiki huku akiwataka wadau wengine kujitokeza kwa ajili ya zoezi hilo. Lakini kuna taarifa kwenye gazeti Nipashe, Robertinho aomba kushirikishwa hatua zote usajili Simba, na pia imeandikwa hapa kwa uzito wake. Lakini gazeti Habari Leo michezo, habari kubwa, Samia anunua tiketi 5,000 imeandikwa hapa. Lakini kuna habari pia ya Robertinho akabidhiwa rungu usajili Simba. Tunaelekea kwenye usajili na uongozi wa Simba umemkabidhi rungu kocha wa Simba Robertinho kwa ajili ya kuweza kufanya usajili, Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho. Lakini Nabi ataja siri ya ushindi Utapata kwenye gazeti hili la Habari Leo michezo. Lakini pia Majira michezo, Rais Samia aongeza hamasa Yanga, anunua tiketi 5,000 fainali dhidi ya USM Alger. Naye pia imeandikwa kwa ukubwa, msako wa vifaa Simba waanza kunguruma. Wakati huku kwa Yanga kinachoendelea ni fainali na hamasa ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tiketi 5,000 Simba wao ni kuweza kutafuta vifaa kwa ajili ya kuboresha kikosi chao na kila kitu kikachukua nafasi. Gazeti Uhuru kweli daima michezo pia, Rais Samia amwaga tiketi 5,000 Yanga dhidi ya USM Alger, kurasa 23 na taarifa. Lakini pia anaonekana mabingwa wa ligi kuu ya pale nchini England Manchester City hapa wakionekana. Yusuf Mlela ataka tena kupigana, kwa nini? Kurasa 23 na undani wa taarifa. CAF yatoa mafunzo leseni za club, nayo pia imeandikwa hapa. Habari kubwa ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye michezo kutoa tiketi 5,000 kwa ajili ya mechi ya Jumapili saa 10 kamili za jioni. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la VOT_media. YouTube channel yetu ni hii hapa, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Tukutane wakati mwingine, kesho nayo ni siku kwenye pitio la kurasa za magazeti. Uwe na wakati mwema.
Kwa jina naitwa Meneja Sadiki Kasimoto, napatikana Nyegezi Kona, Sky Lounge Nyegezi Kona, Mwanza, Tanzania. Lengo hasa la kuwaita hapa ni kutoa taarifa kwa wakazi wa Mwanza na Nyegezi kwamba bado Sky Lounge inatoa huduma ya chakula na vinywaji na vitu vingine vyote ambavyo vinapatikana hapa. Vitu vinavyopatikana hapa vingine ni kaosh, tuna huduma ya kaosh, lakini tuna juice cocktail, tunatengeneza pia breakfast ya asubuhi, mchana na jioni. Sky haijafungwa isipokuwa kutokana na operation iliyokuwa inaendelea nchi nzima ya NEMC. Kwa hiyo kuna baadhi ya huduma kama muziki wa nje tuliamua kuusitisha kwa muda kwanza kupisha operation ya kitaifa ambayo inaendelea, lakini kwa huduma zote za chakula na vinywaji, lakini pia pale lounge kuna kamziki kadogo ambako hakatoi sauti. Tumetengeneza lounge pale ndani kwa ajili ya watu ambao wanahitaji mziki kidogo, ila kwa huku nje kwa sasa hivi kwa mziki tutasubiri kidogo kutokana na utaratibu ambao tunataka kupewa na serikali. Kwanza tuendelee kwa uvumilivu kwenye swala la mziki wa nje kwa sababu ni operation ya kitaifa, lakini naomba tuhabarishane kwamba Sky Lounge bado iko wazi na inatoa huduma zote za chakula na vinywaji.